Katika kilimo biashara katika eneo la Ndumberi, kaunti ya Kiambu, mkulima Jason Mureithi ana takriban nguruwe 70. Hii ni kutokana na faida yake anayopata alipoanza ufugaji huu katika kaunti ya Murang'a miaka 9 iliyopita baada ya kuasi kazi yake katika benki. Mwanahabari wetu Caroline Kimwele alizuru shamba la Goldmine Pig Farm na kutuandalia makala yafuatayo.
Na mpenzi mtazamaji, kutoka kaunti ya Kiambu, eneo la Ndumberi, tunakuletea makala ya kilimo biashara, na hii leo tunaangazia ufugaji wa nguruwe. Ungana nami.
Vile tumempea mbegu ndio ina.
Alipogundua kuwa ufugaji wa nguruwe una mapato makubwa baada ya kutangamana na wateja wake, akihudumu kama afisa wa mikopo katika benki, Jason Mureithi ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Goldmine Pig Farm aliamua kujitosa katika ufugaji huu kama njia ya kitega uchumi.
Nikiwa kwa benki nilikuwa naingiliana na wakulima kwa sababu nilikuwa upande wa mikopo, kupeana mikopo ya benki. Kwa hivyo nilikuwa na mikopo yangu nilikuwa napea wakulima. So 70% nilikuwa nahusika kutangamana na wakulima wa nguruwe.
Kwa takriban miaka 10 Mureithi amekuwa akifuga nguruwe na hana nia ya kuacha kwa sababu kilimo biashara hiki kina nawiri.
Wakati unatengeneza nyumba za nguruwe, lazima kitu ya kwanza tunasemanga ni minimum requirement ni kucement ama kutengeneza floor yenye nguruwe hataweza kuharibu kwa urahisi. Kumbuka hawa ni wanyama wenye ni omnivorous, wanapenda pia kufukua ardhi. Unaweza pata wameharibu ardhi ama hata wametoka, wamebomoa.
Ni vizuri kuzingatia usafi katika ufugaji wa nguruwe. Jinsi unavyowaeka nguruwe katika mazingira safi, ndivyo nguruwe wako watakavyozoea.
Ni muhimu kukuwa na footpath ambapo kila mtu akikuja, ni mgeni, ni mnunuzi, ni daktari, ama hata ni wewe mwenyewe ukitoka pande ya nje unaingiza miguu yako hapo, unaua magonjwa yenye inaweza kuwa imekuja kupitia viatu.
Nani kwa maji, si ndio? Kulingana na mkurugenzi wa shamba hili la Goldmine Pig Farm, Maureen Wanjiru, kuna aina tofauti za nguruwe ila mchanganyiko wa aina hizi ni bora katika ufugaji.
Kwa shamba yetu utapata Landrace, tuko na Large White na Duroc na pia tuko na Max Grow. Mara mingi si tunapenda kuzi cross breed. Vile nimesema hivyo, kama Landrace hiyo ni pure breed. Sa mara mingi unachukua, tuko na ndume ya Landrace na kike, maybe tuko na Duroc, unazi cross breed pamoja. Mtoto wake tunamwitanga F1, which is the first generation, na huyo ndo sasa huyo mtoto atakuwa ni cross breed ya Duroc na Landrace.
Utaratibu wa ufugaji wa nguruwe huwa vipi?
Mama akizaa tunamwitanga sow. Akizaa yenye ambayo tunaita pia farrowing kwa lugha ya kinguruwe tunaita farrowing. Akizaa unahesabu siku 3 since yenye amezaa. Una watoto tunawadunga iron injection, tunakata meno na pia tunakata mkia.
Kuna njia kadhaa za kuwalisha nguruwe kama anavyoeleza Mureithi.
Kwa chakula ya nguruwe tunatumia sunflower ndio material moja tunaweza tumia kuweka protein. Kumbuka iko na high level of fiber, at the same time high level of protein. Hiyo tunatumia kuwekea nguruwe wenye wamefika miezi 4 kwenda juu. Kuja kwa watoto tunatumia protein material kama soya, ochonga.
Baadhi ya changamoto za ufugaji wa nguruwe ni magonjwa kama vile homa ya nguruwe, kuendesha na kichomi.
Unapata kuna wakulima wengine wame cross breed sana, unapata nguruwe imepoteza traits. Huwezi sema hii ni Duroc kama ni Large White, imepoteza traits. So unapata hiyo nguruwe uko na chakula mzuri lakini haigrow venye unataka. Changamoto ingine pia ni magonjwa. Upate management yako ya farm hujaipanga vizuri.
Mbali na kuuza malisho ya mifugo, mkulima huyu huuza nguruwe wakiwa wadogo na hata wakubwa kwa bei tofauti kutegemea na hali ya soko.
Kuna soko aina ya Farmer's Choice ambayo imekuwa ikidominate soko na wananunua nyama vizuri. Kwa hivyo customer wetu akichukua nafasi aingie pale atapata soko. Kuna wale wenye wamefungua butcheries ama eateries. Ukilima nguruwe wako akifika 5 months unaweza harvest hata akiwa na miezi 4 ukachinja kwa nini eatery yako.
And then unaweza ukaingilia pale kichinjio. Ukiingia pale kichinjio, utashikana na wale watu wenye wanafanya kazi ya kununua nyama.
Hata hivyo, kulingana na Mureithi, ni bora zaidi kufuga nguruwe mwenye mimba kwa mfugaji anayetaka kuanza. Ili kupata mapato ya ziada, Mureithi anahimiza wafugaji wa nguruwe kuchanganya ufugaji na kilimo cha mimea kama vile mahindi na maharagwe kama chakula cha nguruwe badala ya kununua chakula kwingine.
Naam, ni wazi kuwa ufugaji huu wa nguruwe kipato chake ni kikubwa na mtaji wake ni mdogo. Umekuwa nami Caroline Kimwele, KUTV katika kaunti ya Kiambu, eneo la Ndumberi.